Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana tujifunze, tuendelee kupata maarifa ya neno la Mungu, neno la uzima. Hebu leo tunakwenda kuangalia nguvu ya kutafakari, nguvu ya kufikiria au kutafakari. Unaposoma kwenye Biblia umeambiwa kwamba ukiyatafakari maneno yangu, maana yake ukiyafikiria, kwamba kwenye kutafakari ndiyo kunaleta matokeo yako. Kwenye kutafakari ndiyo kunarejesha afya yako. Kwenye kutafakari ndiyo kunakuza imani yako. Kwenye kutafakari, maana yake kufikiria, ndiyo kunaifufua roho yako ndani yako iliyokufa. Kwenye kutafakari nafsi yako inahuishwa. Maana yake tambua nguvu ya kutafakari, maana yake kufikiria. Hebu angalia, ngoja nikupe mfano. Mtu anaweza akawa anadaiwa, amekopa mikopo. Angalia jinsi anavyotumia ile nguvu ya kutafakari ule mkopo. Maana yake anautafakari mpaka inapelekea kwamba anaamua kujiua, anaamua kunywa sumu au anaamua kukimbia. Kwa nini? Maana yake kwamba tayari kule kutafakari tayari kumetoa majibu. Sasa tambua nguvu ya kutafakari. Maana yake unapotafakari kuna matokeo ndani ya kutafakari. Ngoja nikupe mfano mwingine. Unaweza ukamwona mtu, kwa mfano mwanamama amechukua mkopo, halafu mme hajui. Wakati amechukua mkopo, mwanaume ajui, mme wake ajui nini ambacho atakachokuwa anakiwaza. Hata akisikia mgeni anakuja anagonga hodi, atakuwa anajua ni wale wa mkopo wamekuja. Halafu wakati huo mwanaume yumo ndani. Maana yake nini? Maana yake kwamba ile tafakari yake muda wowote akisikia hodi, akisikia simu zinapigwa nkri nkri, maana yake kwamba atakuwa anajua ni wale wale tu wa mkopo. Halafu wakati huo anawaza mme wangu akijua. Sasa tambua nguvu. Sasa wakati anaendelea kutafakari vile, maana yake kwamba presha, mapigo ya moyo, mwili unakonda, anapoteza afya, chakula akila hakishuki. Maana yake kwenye kutafakari kuna majibu, kwenye kutafakari kuna matokeo. Sasa ndio maana kwenye Biblia imeandikwa kutafakari. Ukisoma Yoshua ile 1, Mungu anamwambia Yoshua, kwa nini kwenye kutafakari kuna matokeo? Kwa hiyo ndio maana sasa tunaagizwa, ndio maana unaweza ukawa mtu anasoma neno imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sawa, umepona, lakini swali, mbona unaendelea kuumwa? Maana yake kulisema neno kwenye kinywa na kulitafakari ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa ana maandiko mengi kwenye ufahamu wake, amejaza maandiko mengi ya kutosha, lakini hatafakari, hana ule uwezo wa kufikiria, ila amekalili tu, amekalilishwa. Kwa hiyo lile neno linafanyika kuwa maandiko, huwezi ukaona matokeo. Sasa maana yake kwenye kutafakari, kwenye kufikiria ndipo kuna matokeo. Kama yale tu matokeo unayoyaweza kuyapata kwenye madeni, kama unadaiwa, unaweza ukakaa ukafikiria jambo ukaona umelifikiria likatokea kama ulivyofikiria. Kadhalika neno unapolifikiria, unapolitafakari neno, maana yake ndiyo limeibeba afya yako. Unaweza kuona kwamba kwa nini unaomba, kwa nini unafunga, umeombewa lakini bado hujaona matokeo. Maana yake nguvu ya kutafakari. Unapotafakari lile neno sawasawa na lilivyoandikwa, ndiyo linaanza kuirejesha afya yako, linadhihirisha afya yako. Ukisoma we mwenyewe kwa wakati wako Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11 ukianzia 1 na kuendelea, 28 na kuendelea, 15 na kuendelea, maana yake kwamba utaweza kuona utakapotafakari, utakapolifikiria neno. Sasa utakapoangalia kutenda sawasawa na neno, maana yake kwenye kutafakari kuna matokeo. Kutafakari kunaongeza imani yako, kutafakari kunaleta majibu, Kwa hiyo ujifunze sasa uweze kuelewa. Watu wengi wanashughulika, unakuta kawasha redio ya maombi, bora uwashe redio ya mafundisho. Wakati mwingine yale maombi yanayoombwa sio ya kwako. Kwa mfano, roho iliyoko makaburini, mauti. Sasa wakati mwingine vitu vinavyoombwa sio vya kwako, havikuhusu. Kwa hiyo shughulika sana na kujifunza neno, kusikiliza neno. Washa vipindi vya mafundisho ya neno, vile vinakujenga, vinakusababisha nguvu ya kutafakari, ya kufikiria ambayo iwe kubwa ndani yako, na ndiyo itakayoleta matokeo ya kiafya, ya kiuchumi, ya kibiashara na kadhalika. Wakati mwingine ukianza kusema yale maneno, utaona yale maneno unayoyasema yanatukia. Kwa nini? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno. Kwa hiyo jifunze, hiyo ni nguvu ya kufikiria, kutafakari. Jifunze neno, baba, mama, kijana, na Mungu atakubariki. Hebu fanya tu zoezi mwenyewe, jichunguze mwenyewe mambo unavyoyafikiria, maanake unapata matokeo sawa sawa na ulivyofikiria. Kuna wengine mpaka umeumwa presha, kisukari, wanaumwa vichomi na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kutafakari, wametafakari yale matatizo. Maana yake wameyachukua yale matatizo, yale matatizo ndio mtu anayatafakari sana, anayawaza sana. Kwa usilitafakari tukio, usitafakari ugonjwa, usitafakari tatizo, tafakari neno. Chukua lile neno kwenye lile tatizo, Mungu anasemaje kuhusu lile jambo? Utapata matokeo. Kama ni mtumishi wa Mungu, tafakari uzima, tafakari ushindi, utapata matokeo ya ushindi. Usitafakari kinyonge, kidhaifu. Hata kama uwe huna chochote, tafakari nguvu, mafanikio ya tafakari. Waza sawasawa na neno. Mungu akubariki. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwando Ndushi. Amen. Ni neno tu la ushauri leo nimekupa, inakuja kufundisha somo zuri la Mithali sura ya pili. Karibu.